Wa Nyanga Sports TV ni ndani ya uwanja wa Kiembe Samaki ambapo kuna ndondo ya Coconuts, na hapa leo uwanjani timu mbili zimeweza kushuka dimbani, ni kati ya Koloni dhidi ya Machakos, na hapa nipo na mchezaji wa Wakoloni, tapata mawili matatu kutoka kwake. Habari yako kwanza?
Salama, vipi hali?
Fresh. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Jamali Abduli.
Sawa, Jamali, unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo sio mbaya, ni mzuri. Timu zote mbili tumeweza kupambana na matokeo kama mlivyoona, lakini pia kwa uamuzi kama unavyoona wanaonyesha mapenzi katika timu fulani, ila tunashukuru Mungu, mashindano mazuri na watu wameweza kuyapokea mashindano, ndio maana unaona kwa wingi. Tunashukuru.
Kupitia hizi changamoto za waamuzi, unahisi nini kifanyike ili kuweza kupatikana ile fair play?
Kuna uongozi upo wa mashindano ambao unaendesha hii ligi, wanaweza kuangalia na wanaona, watasikia, wataambiwa maboresho kwa kidogo. Waamuzi hao binadamu wanakosea, hawezi kuwa perfect kwa kila kitu, umeona. Lakini yani wawe na ile kitu haki, kwa sababu mpira si tunachoka, kila mtu atakuwa na maamuzi yake.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Nyanga Sports TV, na sasa nipo na captain kutoka timu ya Machakos, naye pia atakwenda kutuelezea mawili matatu juu ya mchezo huu. Habari yako captain?
Safi safi, kwema kwema.
Kwema. Kwanza tuambie mchezo huu wa leo kwako unauzungumzaje, ambapo mmefanikiwa nyote timu mbili kutoka draw ya goli 1-1?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na timu yetu tulikuwa hatujajipanga kiivo, kutokana na wachezaji wetu wengi majeruhi, wengine wamesafiri. Kwa hiyo tumekuja leo hapa kama kuiwakilisha chama letu. Next game inshallah Mungu ataleta heri.
Sawa, labda unaweza ukatuambia mna mipango gani ambayo itakayoweza kufanikisha nyinyi kuingia kwenye 16 bora ikiwa bado mmebakisha mechi moja?
Mipango ni mingi, mipango ni mingi, afu mechi bado zipo. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, tufanye mazoezi kwa bidii ili tuje tushindane.
Nikushukuru sana.
Asante naye pia.
Nyanga Sports TV, kama ulivyosikia maneno kutoka kwa wachezaji wa timu zote hizo mbili, na mchezo huu wa leo umeamua matokeo sare ya goli 1-1 kutoka kwa Machakos dhidi ya Wakoloni. Mimi naitwa Hafidha Tali, nyuma ya kamera nipo na